ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, walaysa minaz zuhudi, na wala sio maana ya kuipa mgongo dunia, ayakuna ar-rajulu ash'atha aghbara, awe mwanadamu amechoka amejaa vumbi. Yani mwanadamu ambaye ukimwangalia kanzu yake ina kila aina ya viraka, kila kiraka kinamuuliza mwenzake, wewe ni wa nini hapa? Wala haina maana kuwa wewe umeipa mgongo dunia uonekane uwe umechoka, fukara, masikini wa kutupa. Watu wakikuona wanasema hadha waliyullah, hadha zahid, huyu ndio wali wa Allah, huyu ndio mwenye kuipa mgongo dunia. Tusiangaishane wapenzi katika imani. Kwa nini nasema hivyo wapenzi katika imani? Wallahi leo wenye maisha mabovu ni mashehe na maimamu. Kwa nini nasema maneno haya kwa uchungu zaidi, ambao uchungu ule watoka kwenye mvungu wa moyo wangu? Ni kwa sababu mashehe na maimamu wanadhalilishwa sana kupitia mishahara wanayolipwa na matajiri. Ina maana shekhe akionekana kachoka, shekhe anavaa kanzu ambayo haina mbele wala nyuma, hajulikani anakula nini nyumbani kwake, fukara masikini, basi ndo anaonekana huyu ndio shekhe mcha Mungu. Wallahi tunapeana ufukara na umasikini shekhe, kwa tafsiri mbovu, tafsiri feki kabisa ambayo ipo. Ndio maana nasema maneno haya kwa uchungu kabisa. Walaisa minazuhudi, na wala sio maana ya kuipa mgongo dunia, an yakuna arrajulu ash'atha aghbara, kuwa mtu amechoka tena amejaa vumbi. La yuhsinu ma yalbisu, wala hana nguo nzuri ya kuweza kuvaa mtu huyo. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, la yadkhulu aljannata, haingii peponi, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, yule ambaye katika moyo wake kutakuwa na chembe ndogo ya kibri na jeuri. Mtume ametoa kabisa onyo, yule ambaye atakuwa na chembe ya jeuri na kibri katika moyo wake, huyo pepo ya Allah ataiona paa, hawezi kuingia kabisa. Qala rajulun, akasema mtu mmoja, inna rajula ya Rasulallah, hakika ya mtu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, anapenda nguo zake ziwe nzuri, yani avae nguo ambayo ni ya thamani, ina bei, apendeze mtu huyo. Wana'luhu hasanatan, na avae viatu ambavyo ni vizuri ya Rasulallah. Ina maana anamuuliza, je, mtu mwenye mavazi ya aina hii na mwenye kupenda kuvaa viatu vya aina hii atakuwa yupo na kibri na jeuri ya Rasulallah? Qala, mtume akasema, inna Allaha jamilun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, anapenda mambo mazuri. Allah jalla fi ula ni mzuri, anavipenda vizuri ambavyo vitavaliwa na waja wake, ambavyo vitatumiwa na waja wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akafafanua maana ya kibri na jeuri ni nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alkibru, kibri na jeuri, batarul haqi wa ghamtun nasi, ni kuikataa haki na kuwachukia watu. Hicho ndio kibri. Ukimuona mtu anaelezwa haki, anaelezwa ukweli, anaupinga na kuukataa, tambua yupo na kibri. Ukimuona mtu kazi yake ni kuchukia wanadamu wenzake, huyo yuko na kibri. Maana kuna watu shekh, Mtu anakuuliza kwa nini shekhe wamchukia mtu fulani? Basi tu mi mwenyewe kwenye moyo wangu sina haja naye. Kwa nini shekhe? Na ni kiumbe cha Allah, ni kama Allah alikosea kulitoa toleo lile la kiumbe kile, mpaka unakwenda kumchukia yeye. Unapomchukia mwanadamu mwenzako bighairi sababi shar'i, pasipo na sababu ya kisheria, kwa hawa zako na matamanio yako, wewe ndani ya moyo wako uko na kibri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 91. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7674. Walaisa min az-zuhdi, na wala sio maana ya kuipa mgongo dunia, an yuharrima almar'u ala nafsihi ma ahallahu Allahu min at-tayyibat, akajiharamishia mwanadamu vile alivyohalalishiwa na Mwenyezi Mungu kutokamana na vitu vizuri vizuri. Haina maana ya kwamba wewe ndio mtu ambaye ni zahidi katika dunia. Shekhe, umeletewa kitu ambacho ni kizuri shekhe, ni miongoni mwa vitu vya halali. Shekhe bwana, tumekuletea gari hii, twaona wapata shida shekhe kwenda hapa na pale, itumie. Hapana shekhe, hii gari nikiichukua naona itanishughulisha sana, angalia mtu mwingine umpe. Shekhe, tafsiri yako ya zuhudi yatoka wapi? Inatoka wapi? Hiki ni kitu cha halali, unajiharamishia mwenyewe shekhe. Kwa nini unajiharamishia? Leo ndani ya nyumba familia yako unaihangaisha na kuitesa, haili vyakula vizuri. Ukiulizwa limadha, ni kwa nini, unasema sisi katika dunia tunapita, ya nini tule vyakula vizuri vizuri, insha Allah tutakwenda kula peponi. Unaitesa familia yako Sheikh, kisha alafu unapeana jina la zuhudi ndani ya nyumba. Hii ni tafsiri potofu ambayo tupo nayo Sheikh. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshikie, kulu washrabu, kuleni vya halali na munywe vya halali, watasaddaqu, na mutoe sadaka kwa viumbe wenzenu, walbasu fi ghairi israfin wala makhila, na vaeni mavazi ambayo hayatowapelekea kufanya israf wala kuwa na kibri na jeuri wakati mnavaa mavazi hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatukataza Sheikh. Tunaambiwa tule vyakula vizuri, usiwadhulumu familia yako. Unaambiwa uwape vinywaji vizuri, usidhulumu familia yako. Lakini usisahau toa sadaka, wasaidie wale ambao ni mafukara hawajiwezi. Lakini pia vaeni mavazi yaliyokuwa mazuri, lakini msifanye israf. Mtu ananunua mavazi yanajaa ndani ya kabati, suruale na shati hilo halionekani kuvaliwa mpaka baada ya mwaka kupita, wakati kuna jirani yake kauka ni kuvae, leo imekauka amevaa, kesho kutwa imechafuka anaifua, kesho yake wamuona ameivaa. Jirani yako anadhalilika na kuteseka, wewe ndani ya kabati unahesabu mavazi yako ambayo yapo ndani pale. Usifanye israfu ya aina hii, na wala usiwe na kibri katika kuidhihirisha neema ya Allah jalla fi'ala. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3605. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 4505. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, anapenda aione athari ya neema yake kwa mja wake. Allah kakupa mali, Allah kakupa uwezo, haina tatizo. Wewe baba ndani ya nyumba kuwa na gari yako, mke wako awe na gari lake, wanao kila mmoja wawe na magari yao, lakini kinachotakiwa tuepukane na sifa ya kibri na jeuri. Lakini pia tusisahau Ikiwa tunawanunulia wapendwa wetu mambo kama haya, kuna ndugu zetu Waislamu, kuna mayatima, kuna wajane, kuna fukara, kuna masakin, wanakuangalia wewe, usiwasahau. Wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu yako ya dunia, Sheikh, ukajiweka mtu ambaye uliyechoka, huna mbele wala nyuma kwa sababu ya zuhudi. Hapana, miliki gari zuri, miliki nyumba nzuri, kuwa na mke mzuri, lakini vile vile usiwasahau watu wengine inshallah. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 2819. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1887. Wapenzi katika imani, napenda kumaliza hutuba yangu kwa mashairi haya yanayofuata. Waqala Abu al-Atahiya, amesema Abu al-Atahiya, fala tamshi yawman fi thiyabi makhilatin, usitembee hata siku moja ikiwa umevaa vazi lako na huku unafanya kibri na jeuri. Kwa nini? Fa innaka min tinin khuliqta wa ma'in, hakika yako wewe umeumbwa kutokamana na udongo pamoja na maji haya. Nani asiyejua baba yetu Adam asili yake min tinin, anatokamana na udongo? Ni nani asiyejua sisi tunatokamana na maun haqirun, maji ya kudharaulika, sperms, manii? Kwa nini unatembea kwenye dunia hii ukiwa na kibri na jeuri, ambapo maji yale sperms ukatiliwa kwenye glass ukaambiwa hizi ni sperms za kwako wewe mwenyewe, hebu kunywa. Lan tastatia abada, wala hutoweza milele. Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wataraib, mwanadamu ameumbwa kutokamana na maji ambayo yanatoka kwenye kifua cha mwanamke na maji yale yanatoka kwenye mgongo wa mwanamume. Maun haqir, maji dhalili. Kwa nini unatembea kwenye dunia ukiwa na kibri na jeuri we mwanadamu? Wakala shair, kasema mshairi mwingine maneno haya, inna takabbura naqsu aqlin fi alladhi, hakika ya kuwa na kibri na jeuri ni upungufu wa akili kwa yule ambaye kwamba yamshi katawusin yaqulu ana ana, anatembea kwa maringo kama mfano wa tausi akisema mimi ndiyo mimi. Kama baadhi ya watu leo wakitembea wanaiona hii dunia ni kama wameimiliki wao. Akitembea wewe mwenyewe unamuona ya kwamba huyu kweli kajitosheleza, maana yake yeye ni yeye, hakuna kama yeye. Nani kakwambia maneno hayo? Aina Qarun? Yuko wapi Qarun ambaye alikuwa anamiliki mali nyingi, alikuwa anamiliki hazina nyingi, leo yuko wapi? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tulimdidimiza yeye na nyumba yake ya kifalme ndani ya ardhi, tulimzika akiwa hai. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, hakukuwepo na kundi ambalo lilijitolea likasema wacha tumdefend na kumwokoa Qarun. Wama kana minal muntasirin, wala hakuwa ni mtu ambaye anastahiki kuokoka wala kuwepo kwenye kumwokoa Qarun. Kwa hiyo kwa nini unatembea na kibri na jeuri? Namaliza maneno yangu. Iyaka, hakika yako wewe ndugu yangu, hadhir an tugharra bi ba'dhi ma, kuwa na tahadhari usije ukadanganywa na baadhi ya vitu ambavyo kwamba mulikta, umepewa, umemilikishwa na Allah jalla fi ula, lan tabqa, ambavyo havibaki katika dunia, wala yabqa alghina, na wala utajiri hauwezi kukaa milele. Vitu na utajiri, ima vitu vile vitakuacha wewe, maana yake utafilisika, au wewe utaviacha, maana yake utakufa, utaviacha duniani. Ni nani ulimsikia ambaye kazikwa na mali yake?
Kwamba huko mbele tunakokwenda kuna maduka mbalimbali, supermarket mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufanya shopping kwenye kaburi lako. Nani alikwambia maneno hayo? La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati qabla almauti yabniha. Hakuna nyumba mimi na wewe baada ya kufa kwetu tutakwenda kuishi isipokuwa nyumba ile kabla hatuja kufa, tukiwa leo duniani tumeijenga sisi wenyewe tukiwa hai. Fa in banaha bikhairin taba maskanu, mtu akiijenga nyumba yake ya akhera kwa mambo ya kheri, kwa mambo mazuri, basi sehemu anayoshukia itakuwa nzuri sana kaburini kwake. Wa in banaha bisharrin, lakini akiijenga kwa mambo ya shari, yeye ni dhalim, yeye ni mwizi, yeye ana kibri, yeye mlaji riba, yeye kila aina ya maasi yuko nayo, khaba baniha, karibu jengo lake mwenyewe analokwenda kushukia. Wapenzi katika imani, hii ndiyo maana halisi ya zuhudi. Zile tafsiri ambazo zipo za propaganda, mtu kuwa zahidi, KUIPA MGONGO DUNIA, ni sharti awe fukara masikini aliyechoka, mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Wallahi sio kweli, bali tunatakiwa tuwe tutamiliki mali, kwa sababu ile mali huenda ndio ikawa chanzo na sababu kuitafutia pepo ya Allah jalla fi'ula. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya niliyoyazungumza, kwani ndiyo njia mojawapo ya kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.